Mimi niko tayari kuikamilisha ndoto yako ya kitambo. Ulikuwa unaiota kila siku. Sikiliza, leo tusiiote tena. Leo twende tukaishi ndoto ya maisha yale ambayo ulikuwa unayaota. Kuna shilingi milioni 20 ubaoni. Kwa shilingi 500 hivi sasa unaweza kwenda kuinyofoa milioni 20. Mambo yako ya zarau zarau hayo. Jero. Wewe namba ya kampuni si unaijua? 555111. Rahisi kuliko kumeza mate. Chagua namba zako tatu za bahati kabla ya kwenda kuchezesha draw. Huenda hapa leo hii ukaingia kwenye jackpot ya Jumatano hii na kuweza kuondoka na shilingi milioni 20. Mimi jina langu naitwa Musa Hussein. Nisikuchoshe. Hii ni nafasi yako kukamilisha ndoto leo na kila siku. Tatumzuka itatoa shilingi 555,555. Ibana, 555,000 kila siku kama mtaji kwa ajili ya kuanzisha au kukuza biashara yako. We, kama haitoshi, kila tiketi yako itaingia kwenye jackpot kubwa kushinda hadi milioni 20 kila Jumatano. Cheza sasa kwa kutuma shilingi 500 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatumzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya bahati ya wiki hii ni namba 077. Namba 077 kama ulicheza kwa mpangilio wote, aidha kama ulianza na 707 au 770, mpangilio ni wowote, ili mradi hizo namba tatu ulizicheza kwa wiki hii, ni kutegemee kwamba wewe unakuja kunyofoa milioni 20. Na washiriki watatu sijui ni nani na nani. Mwenye bahati ni mwenye herufi ZYKVHC. Tumtafute kwenye kilonga longa tuzungumze naye. Habari njema ni milioni 20 ubaoni. Hello.
Halo.
Habari?
Halo.
Naam, habari yako?
Naongea na nani?
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka, na mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Neema Aklayo.
Kutoka wapi Neema?
Natokea Mwanza.
Safi, Mwanza kubwa. Mwanza sehemu gani?
Mwanza Igoma.
Igoma. Safi. Sasa Bi Neema, ni kwamba leo umeingia katika Mzuka Jackpot na huenda ukashinda shilingi milioni 20 kutoka katika Mzuka Jackpot na ukamilishe ndoto yako. Upo tayari kwa ajili ya kufuata maelekezo yangu?
Ehe.
Ehe. Sasa mbele yangu hapa kuna ubao una namba. Na hizi namba, kila namba nitakayokutajia ndani yake ina pesa taslimu. Sawa sawa Bi Neema?
Nakusikia.
Haya, kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 7, kuna namba 8, kuna namba 9 pamoja na namba 0. Wewe utakachotakiwa kufanya ni kuchagua namba yako moja tu ya bahati.
Namba 3.
Namba 3. Sasa namba 3 Neema ulioichagua namba 3 leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 5. Neema, hongera sana, hongera sana. Namba 3 ulioichagua umeweza kushinda shilingi milioni 5. Hivyo basi utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata, lakini ni sisi ndio utakao kutumia wewe pesa. Sawa sawa?
Ndio.
Kiasi hiki cha pesa utakitumia kwa ajili ya nini sasa kwenye kukamilisha ndoto zako?
Nikuze biashara yangu hii ya dagaa.
Upo nyumbani au uko ziwani hapo?
Niko nyumbani ndo nimefika.
Upo karibu na nani?
Niko na mdogo wangu.
Basi mpe salamu zake sana na umwambie leo hii umeondoka na milioni 5. Sawa sawa eh?
Haya, asante.
Haya. Huyu wa kwanza ameondoka na shilingi milioni 5. Tuanze tukalizungusha tena gurudumu la bahati, tumtafute mshiriki wangu wa pili kabla ya watatu. Bado kuna milioni ngapi? 20 iko hapa. Na mwenye bahati leo hii ni yule mwenye herufi RRBTMC. Simjui ni nani.
Halo.
Habari yako brother?
Halo.
Habari?
Salama, habari yako?
Salama kabisa ndugu yangu. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Rafaeli.
Rafaeli nani?
Rafaeli Mwanalingo.
Kutoka wapi kaka?
Mbeya, Mbeya.
Sawa, bwana Rafaeli, leo hii umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot na unaweza ukakamilisha ndoto yako, kwa maana ya kwamba muda mfupi ujao unaweza ukashinda shilingi milioni 20 bwana Rafael, ikiwa utafuata maelekezo yangu mafupi. Ndugu yangu, upo tayari kwa ajili ya maelekezo yangu?
Ndio.
Sasa mbele yangu hapa kuna ubao ambao una namba. Sasa sikiliza kwa makini namba nitakazokutajia, wewe utachagua namba moja tu kati ya zile ambazo mimi nitakazokuwa nimekutajia.
Na.
Sawa sawa Rafael? Kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 7, kuna namba 8, kuna namba 9, kuna namba 0. Sasa wewe unachotakiwa kufanya Rafael ni kuchagua namba moja tu kati ya hizo nilizokutajia. Unaweza ukaniambia namba yako ya bahati ni ipi? Rafa, umechagua namba ngapi?
Moja. Naam. Moja.
Umechagua namba 1. Sasa sikiliza hapo hapo. Namba 1 ya Rafael ulioichagua umeweza kushinda kiasi cha shilingi milioni 3 Rafael. Shilingi milioni 3 leo hii umeweza kushinda Rafael, hongera, hongera sana. Umeniambia uko Mbeya. Mbeya sehemu gani ndugu yangu?
Iyunga.
Aha, unajishughulisha na nini huko?
Na ufundi umeme.
Ni fundi umeme. Basi salimia familia na uwaambie leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 3 kutoka Tatumzuka. Hongera sana Rafael.
Asante sana.
Na sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa, utapatiwa maelekezo muda si mrefu kutoka sasa.
Nitazipateje?
Sawa sawa ndugu yangu.
Okay.
Haya, kuwa na siku njema.
Asante sana.
Rafael amekuwa ni wa pili leo hii. Twenzetuni tukakamilishe watatu. Labda niulize ndugu wananchi, kuna taarifa zozote kwenye ripoti ya wiki? Wataniambia zipo. Sasa mimi ni nani nisiwaletee ripoti za wiki? Nitarudi baada ya ripoti za wiki, tumtafute mshiriki wetu watatu tuweze kuona je, 20 milioni inatoka au sijui.
Siku nilopigiwa simu ilikuwa siku ya Jumatano. Wakaniambia kwamba taja namba yako ya bahati moja. Nikachagua namba 7. Walivyofunua namba 7 nikabahatika kupata milioni 5. Walivyonipigia simu hao Tatumzuka nilikuwa na wateja wengi. Nikamwambia nisubirini kidogo naongea na simu. Hasa nilivyomaliza kuongea na simu akaniambia, simu hiyo simu gani ambayo isioisha muda mwingi? Nikamwambia hawa ni Tatumzuka. Wale wateja zangu wakaniambia wasije wakawa matapeli. Nikasema sijajua kwamba ni matapeli au kweli, lakini niliongea nao ndo wao wameniambia kwamba umeshinda milioni 5. Basi na kweli leo nimeamini. Kucheza kwenye Tatumzuka ilikuwa anacheza sana labda kwa siku labda shilingi 500 au 1000. Yaani malengo yangu kabisa ilikuwa mpaka imenitiania kwamba nicheze Tatumzuka. Yaani ilikuwa malengo yangu kabisa kwamba nimalizie tu nyumba yangu ili mradi nihamie, maana nilikuwa nakaa kwenye kibanda cha nyasi.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatumzuka.
Hizo ndizo ripoti za wiki hii. Sikiliza sasa, twenzetu tukaangalia kwamba je, leo hii mwenye bahati nani anakwenda kuondoka na milioni 20. Tukalizungusha gurudumu la bahati, na gurudumu limerudisha nambari zifuatazo pamoja na herufi zake: Q, R, L, namba 2, L, A. Nani mwenzangu hapa?
Halo?
Hello, habari?
Halo. Salama.
Mi naitwa Musa Hussein kutoka Tatumzuka. Mwenzangu anaitwa nani?
Christina Silayo.
Fitina Kilale.
Eh?
Ni Fitina au Christina?
Christina.
Ah, Christina Kilale kutoka Kilimanjaro. Safi sana. Sasa Christina, ni kwamba leo hii umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot na uende ukakamilisha ndoto yako kwa kuweza kushinda milioni 20 ndani ya dakika chache tu zijazo, ikiwa utaweza kufuata maelekezo yangu.
Abe.
Uko tayari Christina?
Sawa.
Haya. Sasa Christina, mbele yangu hapa kuna ubao ambao una namba na kuna namba zilizosalia, kuna namba 2, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 7, kuna namba 8, kuna namba 9, kuna namba 0.
Abe? Eh.
Wewe unatakiwa kuchagua namba mojawapo kati ya hizo nilizokutajia.
Nitaje moja.
Ni namba gani uliyoisikia?
Eh?
Namba 4.
Namba 4. Kibao namba 4 ulichokichagua Christina, umeweza kushinda shilingi milioni 2. Hongera, hongera sana kwa kushinda milioni 2.
Asante.
Basi utapigiwa simu na kuambiwa namna gani fedha zako utazipata. Kwa leo ni haya, Christina ameweza kuondoka na shilingi milioni 2 taslim, na wewe una zamu yako inayofuata na itakuwa ni Jumatano ijayo. Cha kufanya ni hivi, kama unatumia mtandao wote, either Airtel kupitia Airtel Money unacheza, Tigo kupitia Tigo Pesa unacheza, au Vodacom vile vile. Ushindi umesogezwa karibu zaidi, kila baada ya dakika 5 tu unaweza kuondoka na mamilioni ya shilingi kupitia Tatu Mzuka. Dau lenyewe dogo, shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Sikiliza, 20 ipo Jumatano ijayo. Cheza sasa, tukutane Jumatano. Vilivyosalia nao pia vilikuwa vina cash vile vile. Hapa kulikuwa kuna kiasi hiko, hapa kulikuwa kuna kiasi hiko. Sikilizeni, hapa napo pia kulikuwa kuna kiasi hiki. Yaani kila sehemu kulikuwa kuna viasi. Ukiingia kwenye jackpot lazima ushinde viasi. Kila sehemu viasi. Yaani mambo bwana vizuri bwana. Hapa. Umeona bwana? Hapa. Eba. Shilingi milioni 20 bila shaka ilikuwa kwenye namba 0. Mambo yenu ya dharau dharau kuikataa namba 0. Ilikuwa ina mzigo. Tukutane Jumatano ijayo. Musa Hussein, usiku mwema. Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Sio tu kutimiza ndoto zangu, lakini hata ndoto za wale vijana ambao walikuwa na wanafikiri kufanya hiki kiwasaidie katika maisha yao, hiki na kile.
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu au na kiwanda changu, na mimi niweze kuwa na watu wa kuwasimamia.
Kwa wengine ni kusaidia familia zao.
Na plani ya kukarabati nyumba yetu kwa sababu ndo ninapokaa.
Na sitaona vibaya, inabidi nisaidie hata na jamii kwa wale watu wenye mazingira magumu.
Kuanzia leo, Tatu Mzuka inakupa nafasi ya kushinda mtaji wa shilingi 555,555 kila siku. Cheza sasa kwa kutuma shilingi 500 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.